Wizara ilishaainisha reti za urasimishaji ni 130,000 kwa kiwanja, lakini hiki kinachozungumzwa hapa kina sura tofauti na urasimishaji. Kwa hiyo pale ambapo pana urasimishaji, mtu ni eneo lake, maanake ni kwamba atarasimishiwa kwa 130,000. Pale penye uvamizi ambapo umevamia, lakini mwenye eneo sasa ameridhia kukuacha pale, utatakiwa ulipe gharama za pale kwa makubaliano. Na hii kama wizara tuna experience, tunalo eneo letu la kwa Somji, panaitwa maarufu kwa Somji, tunalo eneo letu la Chasimba na Chatembo, sijui na wapi kule, ni maeneo ambayo yalikuwa na umiliki, lakini unapotaka kulichukua eneo lile, manake ni kwamba lazima tukubaliane gharama za kumrudishia mwenye eneo lake, akatafute basi eneo lingine akuachie hapo. Hauwezi ukapimiwa kwa 130,000 azifu ni eneo lako unarasimishiwa wakati wewe ni mvamizi. Kwa hiyo kile kinachokubalika kwa mujibu wa mazungumzo, kwa sababu pia haitoki kichwani tu. Hata haya ninayowaambia watu wamekaa wamekubaliana 4,000, wengine 5,000, wengine nakwenda mpaka 8,000 kutegemeana na ile potentiality ya eneo lenyewe pale na market value iliyopo. Kwa hiyo haya kama wamekubalika hivyo, sisi kama wizara hatuwezi kusema kwamba tunalizuia kwa sababu tu kuna 130,000. Nategemea lile eneo ni la nani, wewe uko kihalali au umevamia? Na kama ni mvamizi basi wakutoe au mkubaliane katika hili. Lakini spirit tunayoenda nayo kama wizara, hatutaendelea kuruhusu uvamizi wa makusudi alafu tunakuja kukuhalalishia.